So mimi naweza waambia Ruto anawadanganya. Hii mambo ya kusema sijui ati mtagongwa na ndovu na wanyama. Kama Ruto uliingia kwa kitu ukasema bottom up, na mimi nimeinua mikono juu, oneni vile nimekonda mpaka maisha imenigonga. Nimeinua mikono juu.
Kukonda nayo umekonda.
Juu mimi siwezi danganya. Haki changa yangu imemwagwa mpaka nimeinua mikono juu. Mi haki kama ni Ruto nimeinua mikono juu, kesho nihamishe haki nipeleke Amerika. Juu maisha ya Kenya ni ngumu.
Umeisha kweli.
Sai mahaslas ndo tunalia, tulikuwa tunasema Ruto bottom up. Basi sai ni bottom down. Juu sai pombe ina mogo ya wamama, wamama wataanzia wapi? Mimi natetea wamama wa pombe. Juu hii pombe imesomesha watoto wenyewe chang'aa na busaa. Sasa Gachagua, unataka tuanzie wapi? Hii Kenya tufanye nini? Wakenya si wajinga. Wakenya tunajua kutengeneza pombe. Kuna jia chemistry. Tunachanganya vitu zetu na tukunywe na tuuze. Juu tutakula wapi? Then the next thing, Raila ndio leader wa African Union. Hata mfanye nini? Juu Raila anajulikana dunia, dunia mzima. Hii mambo ya kusema sijui ati Raila hawezi kuwa president wa African Union, hii hatutaki. Raila tosha. Raila ndiye anaweza hii mambo ya African Union. Yeye ndiye anaweza tetea Afrika. Because kama alitetea hii mambo yetu ya climate, hii ingine sana anaweza. Na mimi kitu mimi naweza miongelea mambo ya Ruto. Hii mambo ya maprobox, kama unasema sijui zina cause accident. Accident ni wewe mwenyewe. Careless driving na kudrink alcohol. Juu ukisema sijui tunatoa sijui unatoa hiyo kitu ingine sijui unafanya nini, it is for you. Juu Ruto unasema sijui mambo hapa na kule. Hakuna kitu unasaidia, umeharibu nchi. Economy umeharibu. Saa hiyo na Wasomali umetuharibia nchi. Unaleta hapo Wasomali, Waganda, Kenya saa hii maisha imekuwa ngumu. Mimi kitu mimi naweza ongelea nimemalizia hapo, lakini Ruto umeharibu nchi. Ruto tunateseka.
Sawa, mjukuu, malizia alafu tufunge.
Aya, asanteni sana wanabunge pamoja na wanamedia. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, macho mtukufu gavana wa Kisii kwa ground. Yangu mimi nataka kusema hivi, Wakikuyu wenzangu, bado hamujalia. Mtakumbuka mlevi babangu. Niliwaambia kwamba maisha imekuwa nadra na Ruto ameacha kuomba na siku hizi haombi kwa sababu deal alimaliza. Na hii nataka kuonya makanisa ya Catholic nikianzia hapo. Hao ndio cartel, hao ndio waizi, hao ndio buroka Kenya mzima. Juzi walikuwa wanaongea kuhusu mambo ya gharama ya maisha ya wananchi. Baada ya masaa 12 hivi wakaitwa State House. Kenya walizungumzia hawajawekwa public domain. Si waliongwa? Juu kama ni habari kuhusu mambo ya maisha, gharama ya wananchi, ingeruhusiwa wanahabari wakuje na wasemeshane ukweli Kenya walisema. Lakini ni picha Ruto ndiye anaweka kwa Twitter. My friend, Kenya imekuwa nchi ya broker. Niliwaambia kwamba wasungu wamepiga hesabu na wananchi wa Kenya. Kwanza Ruto ni rais yao. Huyo ni remote control. Obama akifinya anageuka pande hii. Donald Trump akifinya anageuka pande hii. So pia Papa, sijui Papa what, sijui Papa Dickens, sijui Papa Chieta ambayo ya Roma. Pia akifinya Ruto anageuka pande hii. Mandugu zangu, hii Kenya munitajie kanisa lolote ambayo ya Catholic ambayo imewahi bomolewa hapa Kenya, munitajie. Hakuna wewe atawahi pata. Mkikuja na kanisa yenu wanatumia serikali iliyoko kuangusha ili wazidi kutumia vibaya. Wewe niambie hizi Catholic zote, pesa zote inapelekwa wapi ya sadaka? Wapi? Si inapelekwa Rome.
Freemason. Freemason.
Halafu ikibaki kama ule Pope ndiye alikuwa Illuminati mkubwa ule alikuja hapa Kenya. Lazima tukataa vitu ambayo inatukula kama Wakenya. Vitu ambayo tukula nchi yetu no binafsi, no jinga mwingi ya kujifanya kwamba tunapenda wazungu. Wazungu waende kwao. Hii mimi si rangi ya mzungu na sijui mzungu na sitaki kuwa mzungu. Mimi ni Mwafrika. Mada ya mwisho, Wakikuyu wenzangu, mambo ya Probox